Wanaofanya vizuri kama wakina Mwamposa, wakina Tony, please lead people to salvation. Waongozeni watu katika wokovu. I know you are doing something good, but huu ni wakati ambao Bwana amesema mwambie kila mmoja. Tuombee watu wakina Lema. Namwona bado Lema anaenda kupata matatizo kama alivyopata matatizo Mboye. Na ninaomba ushare na wengine, kuna kitu ambacho kinakuja, lakini Mungu amenionya juu ya wengine wale wakina watu ambao wamekuwepo kwenye nchi hii kuwasema watumishi wengine vibaya, wanaenda kupata. Mmoja wao sijasema ni Mbarikiwa au Cassian, wanaenda kupata na matukio ambayo sio mazuri sana, kwa sababu kuna kitu ambacho kitawaumiza zaidi ya maumivu wanayoyapata wanachokisema.
Hivyo ni vipande 30 na hila yako, na tunakuambia jambo moja, akipotea Mbarikiwa, mtu wa kwanza kukushutumu ni wewe, kwa sababu tumeshaijua hila iliyoko ndani yako. Huo ni mpango unasukwa kumuua mtu wa Mungu. Naam. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio. Huu nabii anaotoa hapo Deo Mwasambamba, Deo Mwasambamba. Hizi tunaona kabisa ni kwamba ni hila, ni hila, sio vipande 30, sio vipande 30. Nini kiko nyuma yake? Sio mipango iliyosukwa kwa kutaka kumuua, baadaye mseme kwamba ni unabii ulitolewa na nabii. Yani hiyo tunaiona kabisa vile vipande 30 alivyopokea Yuda. Kwa sababu atakaye msaliti atatokea aonekane kama ni Mkristo, kama naye ni Mungu ametabiri, ni Mungu ameongea. Lakini huu nataka nikujulishe kwamba ni mpango umesukwa, ni dili, ni vijisenti, vipande 30, vipande 30. Hizi ni njama za kumaliza mchungaji Mbarikiwa. Hizi ni njama, hizi ni njama. Hakuna unabii hapo, hakuna unabii wa aina hiyo, hakunaga. Ni mipango tu imesukwa kwamba ndugu yetu tuongelee eneo hili, kwa sababu wanatafuta njia ya kumuua. Walitafuta njia nyingi sana hata za kumuua Yesu, lakini bado ilionekana kila mahali bado ni vigumu kumkamata, kwa sababu wakiangalia hana makosa katika mambo anayoyafanya, ni mambo ambayo anatekeleza utu wa wanadamu wengine, anatekeleza matakwa ya Mungu, kuponya watu, kusaidia watu. Hivyo walitafuta kila njama, walishindwa. Ndio maana baadaye wakamtumia Yuda. Sasa mimi nataka nikwambie, hizi ni njama za kumuua Mbarikiwa. Hizi ni njama, hizi ni njama. Hakuna unabii wa staili hiyo. Na kwa sababu ya mfumo uliopo na karibu ya uchaguzi huu, ndio maana wameona kwamba huyu mtu anakoelekea, maneno anayoongea yanagusa sana mioyo ya watu, yanagusa sana fahamu za watu, alafu yana ukweli ndani yake. Wameona kabisa kwamba huyu atatuharibia mkate. Kwa hiyo na tunapoelekea hapa kwenye uchaguzi, acha tutumie njia tofauti tofauti. Lakini mimi nataka tu nikwambie ukweli, wewe Deo Mwasambamba, hivyo ni vipande 30, vipande 30 hivyo ulivyovipokea. Lakini nataka nikwambie hautakuwa salama kwa hivyo vipande 30. Ni heri, ni heri, ni heri ukakataa kumfanyia mtu unyama, kwa sababu hauwezi jua kesho atakuwa nani. Hivyo ujue jambo moja, hatuwezi kusema huu ni unabii kwa sababu inaonekana kabisa nia yako wewe sio njema. Ndio maana umemtaja Cassian, ni mtu naye pia anayepinga sana uovu, anayepinga sana mabaya, ambaye anataka sana haki isimame. Lakini kuna nini nyuma yako? Nyuma yako kuna nini? Hivyo mimi naviona ni vipande 30. Wewe ni mnyama kama wanyama wengine, hauna utu, hauna ubinadamu. Hata watu wanaokusikiliza ni misukule umeitunza, na mwisho wa siku utakuja uichome moto, kwa sababu hayo unayoongea sio ubinadamu, huo ni unyama, huna roho ya huruma.
Unaona mtu anayetetea watu wengine na kukubali kupokea visenti vidogo ambavyo hautaenda navyo kokote. Mimi nataka nikwambie, hautabaki salama, hautabaki salama, sababu hata Yesu alitafuta njia mbalimbali za kumuua, lakini walishindwa. Akaamua wamtumie mtu wa karibu, ama mtu anayesemekana ni mtu wa Mungu, kumbe ni shetani wa mashetani, ni pepo wa mapepo. Sasa ndakusomea hapa, ndakusomea Marko Mtakatifu sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, baada ya siku mbili ilikuwa sikukuu ya Pasaka. Wakuu wa makuhani na waandishi wakatafuta njia ya kumkamata kwa hila na kumuua. Yaani watatafuta watu wasemekanao ni watu wa Mungu, makuhani ama viongozi fulani wa dini. Hata nyie wanawatumia kwa sababu wengi wanahisi kama ni wakweli, lakini kumbe ndani mna hila, ndani mna hila na kweli ya Mungu, ndani mna hila na haki ya Mungu, ndani mna hila na utakatifu wa Mungu na hila yako. Na tunakuambia jambo moja, akipotea Mbarikiwa, mtu wa kwanza kukushutumu ni wewe, kwa sababu tumeshaijua hila iliyoko ndani yako. Huo ni mpango unasukwa wa kumuua mtu wa Mungu, na akipotea kwa namna yoyote, tunakushika wewe, tutakuhoji wewe, tutakuuliza wewe, huyo ni Mungu gani aliyekutuma uongee haya? Utaje watu tu wanaosimama na haki, utaje watu tu wanaotetea utu wa watu wengine. Hiyo ni hila, ni mpango unasukwa, na uwaambie waliokutuma hii biashara imekukata, ukajipange, kwa sababu watu walianza maneno ya uchochezi taratibu, baadaye mpaka kuanza kumgeuka mtu wa Mungu. Lakini mimi nataka nikwambie jambo moja, ya kwamba hila yako imegundulika na haitakwenda popote, na tumeshaijua hiyo ni hila na mipango inayosukwa. Na hiki kipindi ambacho ni karibu ya uchaguzi, wanajua huyu mtu endapo sasa watu wanaanza kumuelewa, wanamjua mpaka mataifa jirani wanamtambua. Kwa hiyo hivyo unajua huyu anakoelekea anaweza kawa moja ya mtu mwenye nafasi ya juu sana, mwenye nafasi ya juu sana, ataogopwa, ataheshimika. Hivyo lazima watafute hila na kutumia hawa ambao ni vitumishi vya shetani vyenye hila, vyenye makusudi maovu, kwa kutumia jina la Mungu.